Kwa unaweza ukakuta mambo mengi uliyokuwa unahangaika nayo, tatizo lilikuwa ni miguu. Tatizo ni nini? Ni miguu tu. Shida hakuwa kwamba huwezi kuomba vizuri, hapana. Tatizo nini? Ni miguu. Sio kwamba ulikuwa hujui kuomba, hapana, ni miguu yako tu. Ni miguu yako, ni miguu yako. Na ni rahisi sana, ni rahisi sana kushambuliwa kwenye miguu, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Na ndio maana unaweza ukakuta adui atalenga viatu vyako, atalenga unapotembea. Tumesoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ile ya Zaburi ya 56 ule mstari wa 6, wanafuatilia nyayo za mtu ainase nafsi ya mtu. Unapokanyaga anataka ule wayo, kwa sababu anatafuta alama ya mguu, muhuri wa mguu. Akishindwa amepigwa, akishinda amekuweza, amekuteka. Hebu twende kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 28 ule mstari wa 2 na wa 3. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nalikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu, kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga. Angalia na mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Inasema hivi, lakini Mungu akaniambia, wewe hutaijenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, kwa sababu umemwaga, anasema mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Inawezekana usielewe. Hata Daudi alipotaka kujenga mahali, angalia, Mungu anasema mjengee mahali pa kuweka miguu yangu ili nipate nafasi ya kutawala duniani. Mahali pa kuweka miguu ili apate nafasi ya kutawala, ili awamiliki wana wa Israeli, ni lazima apate nafasi ndani ya wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Mahali pa kuwekea miguu yake, sio kuweka kiti cha kukaa Mungu. Mahali amesema kiti chake kiko wapi? Mbinguni, sio duniani. Lakini ile nafasi ya kuweka miguu yake Mungu duniani, nini kinatokea? Watu wanapata neema ya Mungu na ukuu wa Mungu kutoka na mahali hapo. Na ndio maana ufanye juu chini, Yerusalemu ni sehemu ya kuwekea miguu ya Mungu. Haleluya. Ni mahali patakatifu. Panaweza pasiwe na namna ya vitu vizuri ambavyo unavitegemea kuviona, lakini kwa jinsi ya roho pana thamani kuliko ikulu zote duniani. Unasikia? Ukiombea Yerusalemu amani, utapata amani. Kama mtu akiombea mahali pa kuweka miguu pa Mungu, mtu anaweza kupata baraka. Umaifikiria namna mtu ambaye amempa nafasi Mungu kukanyaga mahali alipo? Maana neema na uwezo wa Mungu unatoka mahali hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uanze kubadilisha mtazamo kidogo kidogo. Najua ulikuwa na haraka ya kwenda mbinguni na haraka ya kupata mafanikio na haraka, lakini kuna kitu lazima uangalie. Na kuna watu ambao wanajifunza kulalamika, sijui mwalimu wao ni nani, wanajifunza kwa Mungu, najua umesema hapa kweli baraka zipo, mbona kuna adui, mbona kuna mchawi, mbona kuna nini, nimeona kajoka. Sikiliza, achana na tujoka, ndani ipo baraka. Tujoka ni kazi yako. Kwa mtu akikupa kiwanja unataka kukwetulia na kiwanja. Haleluya. Kwa nataka kwetue na mahali hapo akujengee na msingi kwamba sasa ingia kaa. Lazima utafute nafasi ya kuwajibika. Kama mtawala ni lazima alinde mipaka yake kwa kutumia mamlaka aliyonayo. Alinde mipaka kwa kutumia mamlaka aliyonayo. Na ndio maana tukitaka kukomboa mamlaka zetu ni lazima turudi kwenye miguu kukomboa, maana mamlaka zote zimejumlishwa, zimewekwa kwenye miguu ya watu.
Kwa wale wapendwa wangu wenye miguu mibovu mibovu, sifikiri ni sifa. Usifikiri ni sifa. Nenda kaangalia familia ambazo miguu yao ina shida, utakuta uchumi unasumbua, unakataa. Kila wakijaribu kutawala wanashindwa. Miguu, miguu. Imekuwa kama tatizo la kawaida, lakini ni tatizo ambalo sio la kawaida katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, miguu, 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 miguu. Na ndio maana mtu akikukamata, cha kwanza ataenda kufunga nini? Miguu. Akikuteka anafunga nini? Akitaka kupambana akaona na nguvu zaidi, atakuwa anatafuta kufunga nini? Miguu. Miguu. Ukimshinda kwenye miguu, umeshinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtu abadilishe mtazamo. Na leo tutapata nafasi kwa sehemu kuomba. Kuomba kwa ajili ya miguu. Kuomba kwa ajili ya nini? Ili tusaidie kutoka hapo. Inawezekana unalalamika mahali ulipo, lakini angalia miguu yako mpendwa. Ukikanyaga maadui wanatakiwa kukimbia, maana unamiliki. Haleluya. Sasa kama unakanyaga kwenye nyumba yako na maadui anaingia kwenye nyumba yako hiyo hiyo, mpendwa wangu, tatizo ni miguu ambayo haijaruhusu mamlaka ya Mungu ndani yako kuzuia maadui. Usitafute kulalamika. Unajua sijui, mimi sielewi, na huna mapungufu yoyote katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili kuna tatizo unalo la kutokufuatilia miguu yako. Miguu, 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 miguu. Na ndio maana vitu vinashindwa kutii, vinashindwa kukusikiliza, vinashindwa kukusikiliza, havitaki kukusikiliza. Unamwambia shetani toka kwenye nyumba hii, anaingia na kuchoma nawe na kamshale pia. Anapiga na magonjwa pia. Yaani shetani huyu ametoka kule, amevuka, ameingia mpaka nyumbani kwa mlokole, amelala mlokole. Tunaenda kuomba kwa ajili ya miguu yetu.
Ni Mungu wetu, ni Mungu.
Mwambie Mungu, shughulika na vifungo vya miguu.
Sema wewe Bwana,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu wetu, Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu,
Sema wewe Bwana,
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, Oh, oh, sema wewe Bwana,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, Oh Yesu unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Bwana wewe Yesu unaweza Bwana, Baba
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Oh. Oh, sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe oh, ni Mungu wetu, Oh. Oh, sema wewe Bwana,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe Bwana, oh, ni Mungu wetu, Oh, oh, sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
oh, ni Mungu wetu, Oh, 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 oh,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Bwana, oh, Bwana.
Kabla ya kuomba, ningetamani utafakari kule ndani. Kuna wakati unaweza usisukume imani kwa sababu huoni faida ya kuombea miguu. Leo nilikuwa nagusia habari ya utawala. Inawezekana kuna vitu vizuri Mungu aliachilia, lakini kwa sababu adui akakushinda mamlaka, alipopiga miguu ghafla ukawa mnyonge, na ulipoingia kwenye ulimwengu wa roho ukawa huna mamlaka kwenye hiyo nchi, huna mamlaka kwenye hiyo ofisi, huna mamlaka mahali ulipo. Ghafla adui anapata nafasi, anaanza kuitumia hiyo ofisi kwa ajili ya kudhuru maisha yako. Kuna matatizo yamezaliwa mahali ambapo Bwana amepachagua kwa ajili yako. Mahali pa biashara yako pamekuwa mahali pa mateso yako. Mahali pa biashara yako pamekuwa mahali pa changamoto. Kama ni maumivu uliyoyapata ni kwa sababu ya sehemu ambayo Mungu amekupa, sehemu ambayo Mungu amekupa umwabudu, sehemu ambayo Mungu amekupa ili uweze kuongea naye. Mahali ambapo amesema Mungu, hapa ndipo utabarikiwa, ndipo mahali pameanza kuwa changamoto kwako. Nguvu za Mungu zishuke, zishuke kwa ajili yako. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili yako, maana zinashuka. Naona katika ulimwengu wa roho zinashuka. Kwa jinsi ya kawaida huwezi kuona, lakini katika ulimwengu wa roho utaona, utaona. Na hizo nguvu kule ndani. Anza mahali kumwambia Mungu miguu yangu, mwambie Mungu miguu yangu, mwambie Mungu miguu yangu, mwambie Mungu shughulika na vifungo. Nimeshindwa kutawala biashara yangu, nimeshindwa kutawala maisha yangu kwa sababu ya miguu yangu. Miguu yangu imekuwa sababu ya watesi kunifikia kwenye maisha yangu. Katarebusia manderebusia. Urebusia. Wewe Bwana unaweza. Hata sasa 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 unaweza. Ndio, ndio, ndio. Nguvu za Mungu zipite ndani. Nguvu za Mungu zipite ndani yako. Yes. Ndio. Oh, kwa msaada wa Bwana vifungo hivyo vinatoka leo. Kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana. Maana uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi vifungo mliomiliki miguu yao na kuondoa mamlaka ya Kristo ndani yao, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kule ndani, omba kwa imani. Kuna vitu umeshindwa kumiliki kwa sababu ndani yako, oh, miguu yako imepoteza mamlaka na adui amepata nafasi ya kuingia mahali ulipo kwa jina la Yesu. Rimandereboshekenderebosh rokokoria manarabasia kantarabosha rabosha rabosha manderebosha rabosha manarabasia rabosha manarabakokoria mana. Miguu, miguu, vifungo kwenye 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 miguu. Ndio, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Natangaza vifungo vianze kukatika ndani yako, vifungo vikatika. Endelea kuvunja kule ndani. Roma leo vifungo vianze kukatika, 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 vifungo, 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 achia vifungo, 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 achia vifungo vya kimamlaka, vya kumiliki uchumi, vya kumiliki uchumi, vya kumiliki uchumi, vya kumiliki wokovu, vya kumiliki maisha yako, vya kumiliki maisha yako, vifungo vilivyoko ndani, maana ni vingi. E Bwana, shughulikia vifungo hivi vilivyokamata maisha yao, vilivyokamata maisha yao, vilivyokamata maisha yao, vilivyokamata maisha yao. Vifungo, nguvu zako kama moto, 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 ndio kantaribusia manderebushi. Oh, beba imani yako. Hivyo vifungo vilivyokamata vya kumiliki maisha yako vinakufanya uendeshwe na shetani, sio ujiendeshe kama anavyotaka Mungu. Oh, miguu yako imekamatwa, shetani amemiliki maisha yako, anakupangia cha kufanya, anakupangia cha kwa kwenda, anakupangia kile unachotaka. Oh, lazima ndani yako leo hiyo vifungo, hiyo mamlaka ya kipepo kwenye miguu yako iharibike, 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 iharibike kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba. Rimanderebosha. Vinafunguka, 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 vinafunguka. Nguvu za Bwana zipite ndani yako, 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 zipite, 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 zipite kama moto, kama moto. Vifungue vifungo vilivyosababisha maisha yako yatawaliwe, yaongozwe na utawala wa giza. Rapa, ripa, riko, ramanda, rabuna, risinda, rabosha, rakaka, ribanderebosha, raboshekeke, rababa, rimandarawasia, rimandarawakokoria manda. Nguvu za Bwana zipige kule nane, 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 zipige kule nane. Ndio kantarebusiama ribosheke rapa rokokoriamanda rimandarawasia. Moto upite kule ndani kwenye miguu yako, utasikia moto ukipita, ukikata vifungo, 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 ukikata vifungo. Ndio. Yes, yes. Ndio, ndio. Nguvu za Bwana kama moto, nguvu za Bwana kama moto, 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 kama moto. Zifungue, zifungue vifungo, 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 zifungue vifungo. Ndio. Karibu. Ndio, ndio, ndio. Yes, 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 yes. Kama kuna mihuri naivunja kwa damu ya Yesu. Uhalali katika ulimwengu wa roho, uhalali katika ulimwengu wa roho, uhalali katika ulimwengu wa roho ulioinuka juu yako, ulioinuka juu yako, ulioinuka juu yako, ulioinuka juu yako. Uhalali, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uhalali, uhalali, uhalali. Oh, moto upite kule nane, moto upite kule nane, moto upite kule nane, moto upite kule nane, moto walali wote, walali wote, walali wote, walali wote, wale wachawi waliokamata miguu yako na wakafunga, waongoze maisha yako, watawale maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta huo walali kwa damu ya Yesu. Naondoa walali, naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila walali kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, natangaza kufunguliwa kabisa, natangaza kufunguliwa kabisa, natangaza kufunguliwa kabisa. Hata kama hicho kilikuwa kifungo cha siri, leo kinaisha, cha kumiliki maisha yako. Kuna watu kila kiwaza, kila anachokifanya, mawazo ya shetani anatawala. Akitaka kufanya lile, shetani anafanya lile. Akitaka kufanya lile, shetani anafanya lile. Anajikuta ghafla anafanya yale asiyoyataka. Oh, yale anayotaka hayafanyi, hayafanyi kwenye maisha yake. Leo tunashughulikia vifungo vinavyozuia uchumi, vinavyosababisha ushindwe kumiliki maisha yako mwenyewe. Umekuwa mtumwa wako mwenyewe, umekuwa mtumwa wako mwenyewe, umekuwa mtumwa wako mwenyewe, umekuwa mtumwa wako mwenyewe, umekuwa mtumwa wako mwenyewe kwa damu ya Yesu. Rabasakariabushekendarabasi. Ndio, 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 ndio. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Vinapasuka vifungo, vinapasuka vifungo, vinapasuka vifungo, vinapasuka vifungo, vinapasuka, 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 vinapasuka kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana ndani yangu, neema yako Bwana ndani yangu, na uponyaji wako, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, endelea kumshukuru Mungu mahali ulipo. Katarebusia mandiribusia katarebusia, wewe uliyefunguliwa ndani yako, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumwambia Yesu asante. Ndio, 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 endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumwambia Yesu asante. Yes, yes. Endelea kumwambia asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Yes. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Yes, yes. Kata Yesu. Endelea kumwambia Yesu asante. Yes, yes. Yes, yes. Mwambie Yesu asante. Endelea kumwambia Yesu asante. Maana Bwana ameondoa waliokuwa wametawala maisha yako, waliokuwa wanakuamulia cha kufanya katika ulimwengu wa roho.
Yes. Kandare. Yes. Mwambie Yesu asante. Asante Roho Mtakatifu. Kaa kwenye uwepo wa Bwana sasa. Nataka nikaombe kwa ajili ya kipindi.